Wastahili sifa, wewe watosha, wastahili sifa.
We honor you. Wewe wa ajabu.
Wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Wewe watosha.
Wastahili sifa, wewe watosha, wastahili sifa.
Wewe yu mwema.
Wastahili sifa, wewe yu mwema, wastahili sifa.
Oh, wewe wainua.
Wastahili sifa, wewe wainua, wastahili sifa.
Oh, wewe wafariji.
Wastahili sifa, wewe wafariji, wastahili sifa.
Masia. Oh, wewe wainua.
Wastahili sifa, wewe wainua, wastahili sifa.
Oh, wewe watosha. Wewe unatosha Yesu.
Wastahili sifa, wewe watosha, wastahili sifa.
Oh, wewe wainua.
Wastahili sifa,
Wewe wainua.
wastahili sifa.
Mayandorobosia. Wewe warejesha.
Wastahili sifa, wewe warejesha, wastahili sifa.
Oh, warejesha. Oh, wewe waponya.
Wastahili sifa, wewe waponya, wastahili sifa.
Ribaboshekereremo. Wewe waponya. Oh, Mfalme, wewe ni Mungu, hakuna na hakutakuwa mwingine kama wewe. Umejawa na utukufu Emanueli. Mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe tunaabudu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Ninakuabudu na kuinua Yesu, na kuinua, na kuinua Jehova. Urimasia rima yerere mayando Jehova. Hakuna aliye kama wewe Imanueli. Mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe Jehova. Ni wewe, ni wewe tu tunahitaji wakati huu. Jehova, naomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Naomba mafuta mapya wakati wa neno Kristo, nena nasi. Naomba ukafuatilie neno lako ukaitende, maana wewe ni Mungu wetu. Na kukaribisha Yesu, kanene nasi. Roho Mtakatifu, nena nasi, tufunulie aliyo sirini, tusaidie kutulia na kuelewa. Tusaidie Mungu wa Israeli kutenda kulingana na maandiko. Tusaidie, naomba neno ya siku ya leo ukaifuatilie na ukatende, ukafungue wengi siku ya leo kupitia kwa neno lako. Naomba mafuta mapya kutoka kwako Yesu. Naomba Ukaweke maneno kwa kinywa changu na my spirit, nikaweze kunena tu yale ungependa ninene Yehova, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, amen, amen. Naomba tuketi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amekuwa mwema kwangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Neno yenyewe ni yenye tumekuwa nayo kwa muda sasa, these obstacles of faith. Na leo tutarudia yenye tulimalizia nayo last Sunday, that is Revelation 3:7 to 13. Halafu tutaona vitabu za Joshua kadhaa, na najua Jehova atatutendea mema kama chapter 1, chapter 6, chapter 7 na 9 ikiwa itawezekana, na najua Jehova atatutendea mema. Nawakaribisha nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Ningependa nirudi nyuma kidogo niwakumbushe venye tulisoma last Sunday. Tuliweza kuona machache kama mambo ya spice. Tukaona ya kwamba obstacle yenye tuliangalia Sunday ni kwamba unaweza ukawa na imani ya kwamba kuna mahali unaenda, kuna kitu yenye utajisikia, lakini kuje bad report, hiyo jambo yenye utapokea na iwe mbaya ifanye usiendelee tena, hata ikiwa ulikuwa na imani. Kwa hivyo tukaona bad report zinaweza kukusuilia, ni obstacle, na tukaweza kuingia kindani na tukasoma mengi, na tukaona ya kwamba ukisikia kulikuwa na watu wa kupeleleza na wakatumwa, hata hapa kuna watu watatumwa na Mungu kutoka leo, tulisema ni kutoka leo, watakuwa wanatumwa na Mungu, wengine watakuwa wanatumwa na shetani, wengine watakuwa wanakuja kupeleleza. Na tukasema tafadhali usiwe ni mmoja wao. Na hata ikiwa umetumwa na yeyote, umekaribishwa. Umekaribishwa mahali hapa, maana kila jambo iko na wakati wake. So ni wakati wa watu kutumwa. Ni season hiyo na itaisha tu. Ni wakati wa watu. Unasikia mtu akiwa kwake ya kwamba ninastahili kwenda mahali fulani, akiwa ametumwa na ujumbe either mbaya ama Sasa wenye tunasikia, wenye tunajua ya kwamba bad report inaweza kutusuiria tusipokee, ama tuone ndiko kule lakini tushindwe na kuenda, ni sisi tutakuwa macho, tukiletwa bad report tunakataa, maana hao watu watakuweko. Na kwa hivyo na wewe usikubali kuwa a bad reporter, mtu wa kupeleleza, mnakula nini, mlikunywa nini, mnafaa nini, mnakaa aje, unaona kama huko utakaa, unaona kama una hii mengi mengi mengi. Ukisikia mtu ako na maswali anataka kukupeleleza, wewe unamwepa, unamtoroka. Anaweza akawa alitumwa kukuondoa mahali huko. Kwa hivyo ndivyo tulisoma last Sunday, ni sisi tutakuwa tupewe neema, neema na Jehova. Na Jehova tusaidie. Kwa nini nimerudia hivyo na tumerudia tena? Jehova aliweka hii neno ndani yangu tena, ni kumaanisha ya kwamba na niliona tu watu wawili, wao ndio walifungua last Sunday. Naamini leo tuko wengi. Naamini leo ni wengi. Ukiona imerudiwa tena, kuna wengine wataingia leo. Najua kuna wengine, ni wawili tu walifungua Sunday. Wawili ndio waliweza kuona milango na wakaingia, lakini milango yao ilikuwa na delay. Lakini iko imefunguliwa. So shida yenye tuko nayo ni kwamba wengi wetu wanasahau, wengi wetu wanashindwa na kupractice kenye tumesoma, wengi wetu wanashindwa hata the season. Kujua the season, ni season gani? Ni season gani? Tukiwa pale nasikia maneno yenye inawekwa kwa my spirit, niseme wakati huu wa kufunguliwa milango na Jehova, wakati huu milango imewekwa wazi, tafadhali tuchunge. Hata shetani anafungu. Aya, tunaongea sisi sote tusikie neno la Mungu. Wakati Mungu anafungua, hata shetani ako pale pale akifungua yake.
Anafungua ameweka wazi, hata ya shetani iko wapi? Ni wewe utachagua sasa, ni wewe utajua kulingana na maandiko ya leo. Huyu ni mlango wa Mungu ama ni mlango wa shetani? Na wengi watatumika either wakusindikize kwa mlango wa shetani ama mlango wa Mungu. Nimeanza pale, si ya kupendeza, lakini ni vyema tujue hivyo kwamba milango imewekwa. Hata leo milango iko wazi. Hata leo milango iko wazi, lakini tujue hata shetani amesikia. Kwa hivyo atafungua hata yeye. Hata yeye atafungua milango. Wengine wenye walijaribiwa kufunguliwa, kama mtu mmoja hivi alifunguliwa mlango lakini akashindwa, akalemewa kidogo, lakini mlango wake ulikuwa umefunguka wa pesa. Akalemewa kidogo tu. Kidogo. Hao walikuwa wawili, wandugu wawili. Jehova, nawaombea neema mpya next, kutoka leo. Kutoka leo nawaombea neema mpya, wasikwame hapa kwa mahesabu, waweze kupenya na waweze kuendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningali kwa milango imefungua. Wacha turudie kit Revelation ili nisishindwe, kwani watu wanaweza kushindwa, kwani anaongea kuongea kuongea kuongea. Revelation, turudi pale Sunday tuweze kuendelea, tuone the obstacles tena.
Ufunuo mlango wa 3:7 hadi 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Naye najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo. Tazama, nimewafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Nimesikia kitu ikiwekwa in my spirit ya kwamba kuna already atafunguliwa mlango, lakini huyu mlango hautakuwa wa ukweli. Mlango utaona pesa itakuwa ni nzuri, lakini hautakuwa unaingia kanisa. That is, utafanya kazi mpaka Sunday throughout. Pesa itakuwa hai, hata wewe ukisikia utasikia na wewe upande ule mwingine utapata pesa na wewe ukufe nini? Thank you kid. Wataki hiyo ni ya kweli. Mimi nimepeana warning. Ukiingia shida yako ni ya ready. Na nimesema ni ya ready. Anafunguliwa mlango itakuwa ni sawa, lakini kwanza pesa itakuwa juu sana. Ukiangalia ina aibu ni sawa, lakini hakuna kuingia nini?
Ni wewe utachagua sasa. Ni unataka Yesu ama unataka pesa? Chaguo itakuwa ni lako. Basi nirudi kwa maandiko kwamba mwenye kufungua milango ni Mungu mwenyewe, na akasema ya kwamba ameweka milango wazi kwa akina nani, ili tafadhali tu usishinde ukijisumbua. Ni kwamba anasema ni mwenye anajua matendo yake. Hiyo ni one. Na yajua matendo yako, tazama nimekupe mlango ulifunguliwa mbele yako ambayo hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa ya pili, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Mwenye Mungu amejua matendo yake na anaona ako na nguvu kidogo, ana uwezo, anaweza kufanya kazi, lakini kuingia ni shida, labda makaratasi yake si poa, labda kenye kinahitajika hana, ana nguvu kidogo. Alafu huyu mtu pia ametunza neno la Mungu na hakukana jina la Mungu. Si mtu wa kwamba anaokoka leo, kesho hayuko kwa Yesu. Hii milango inafunguliwa akina nani? Nataka nilirudia na niliambiwa nirudie ili mtu asiseme pastor anaongea mambo ya uongo. Tulingojea hii milango na venye tumekaa vizuri, hatukufunguliwa hata. One, ni mwenye Mungu ameona matendo yako. Yaani matendo yako inapendeza Mungu. Two, amejua una nguvu kidogo na lakini umetunza neno lake, wala haukukana jina lake. Huyo mtu ndiye anaambiwa ya kwamba wale ambayo ni watu ambaye ni washetani, madiviners, wachawi, watakunja mbele yako wainame, au wa uongo. Atahakikisha wajue Mungu anakupenda. Hivyo ndivyo anasema. Ikiwa uko na hizo qualifications ziko hapo juu. Kwa nini? Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. You've been patient. Gukirĩrĩria kia biũ, kũũmĩrĩria nĩ mũndũ mũũmĩrĩru biũ. You've been patient. Naye anasema nami nitakulinda. Kwa nini? Sijui ni nini hiyo Jehova ataachilia katika ulimwengu wote. Sitasema saa hii kuna kile ataachilia, lakini anasema huyo mtu atalindwa na Jehova. Anasema anakuja upesi, lakini kuna mahali pako sasa. Yes, mlango umefunguka, lakini unaambiwa usike sana ulicho nacho, asinje mtu akatawa taji yako. Kuna watu wanakimbizana na kienye Jehova atakupe. Unachunga sana, uchunge sana kisitolewe, kichukuliwe. Kuna watu nilikumbuka nikihubiri last Sunday na nimesikia tena ikinena ndani yangu ya kwamba wakati tulikuwa wa youth with my husband na wengine, tulikuwa tunahubiri sana. My husband ni kama alikuwa shule sana, mimi nilikuwa kwa injili sana. Kijana mmoja akaokoka, na ninasikia itakuwa hivyo huku, kutaanza kuwa hivyo. Akaokoka akiwa amelenga msichana fulani. Si kuokoka huwa huko wokovu. Ni lengo ni afikie mtu fulani wa kanisa, maana huyo mtu amesimama vizuri kwa Yesu, alikuwa lengo lake sasa wale wa kutumwa sasa wa kuangusha. Akaokoka, sitamtaja jina lake, na najua my husband anamjua. Msichana huyu alikuwa amesimama vizuri. Kijana akawa alikuja na moto ingine tunaita ya mavembe. Moto uko juu. Nakwambia ikiwa ni wimbo anapomoa microphone inapasuka. Ikiwa ni injili mpaka tunamuogopa. Na alikuwa cute. Ukimwangalia hivi kutoka chini, hata dressing and whatever, kuongea yote ilikuwa ni sawa. Alikuwa mtu wa kuattract tu. Na tulikuwa wasichana wengi sana na vijana. So finally aka approach one of the ladies. Na ikawa tu wataoana. Hivyo alipata tu mtoto mmoja. Harusi ilikuwa ni harusi, akaanza. Hata kabla ya kupata mtoto alikuwa anampiga, alikuwa anafanya mambo mabaya. Finally wakaachana. Na juu nimesema ya kwamba kuna watu watatumwa, tafadhali. Wale ambaye tumesimama vizuri, chunga. Tuko hapa. Nanja upesi chu kwina kwimenyerera. Kimurango gioka kia mundurume ti mundurume wothe muthuri. Oh, wacha niongee hapo na Kiswahili.
Ikiwa maana kutafunguliwa milango ya marriages itakuweko, lakini si kila kijana, si kila mzee qualify to be a husband. Riu mutikarege kunjigua nginya Keti ndakanjugire amen, riu ndugage amen tu. Keti nginya onake ni akirire riu. Iko hivyo. Uguo niguo ko? Iko hivyo.
Amen.
Niĩ ndikorio matuni ũkĩũrio. Kaba nje, kaba ndĩthambage moko ngauga nguga na ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũndũ angiũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete no tũrĩka. Nasema ya kwamba milango itafunguka na ndio nitaendelea kuhubiri juu yake. Saa hii tu naingia kwa watu wa Misri, wa Israeli tena. Milango itafunguka. Mingi nakwambia itafunguka.
Amen.
Itafunguka.
Amen.
No kuna patia. Yesu anasema naja upesi. I come quickly, hold that fast which thou hast, that not man take thy crown. Gutikoneke mundu kuoya thumbi ya eni ama akuondoe kwa wokovu, ati kwamba ni mlango umefungu.
Yakwa.
Ndirabingũrĩrwo mũrango pastor, ndakwĩra apostle, ndirabingũrĩrwo mũrango wa mũthuri, ndirabingũrĩrwo mũrango wa mũtumia. Oi, kumbe nĩ mũtũmwo wa mabeni. Eh? Na wengine watatumwa waje wakwambie Jehova alinenea hivi, nimesikia nikiambiwa hivyo, ati ndirarĩrwo na chunga. Rĩu message twambĩrie gũicunga. Yeah. Unajua kuna wengi wanaopaleti na ndoto. Anataka kuingia kwa Nyawe lakini kwanza anaota na Nyawe. Ama huyu si Nyawe ako hapo Ruben? Yeah, we amepewa jina ingine sawa. Anataka kuingia kwa Nyawe lakini anaota na ye. Ukisikia ameota na ye tayari ameingia as a spirit. Amefika. So chunga, uchunge kila ndoto yenye utapokea kutoka leo. Maana kwani ikiwa wewe unenewi, kuna mwingine atakuletea ujumbe. Mwingine atatumika akuletea nini? Si kila ujumbe utatoka kwa wapi? Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mama mwingine tulikuwa tunahubiri na yeye one time. Na alikuwa amechaguliwa na Mungu na alikuwa nabii. Mimi najua alikuwa nabii. Ikafika mahali akajiona kwamba watu wanapenda sana kusikia Kenya amenenewa. So ikafika mahali wanashinda wakiongea na mtu, tukienda kwa fellowship anasema, thus says the Lord. Nawe Sicily, mimi naitwa hivyo. Nawe Sicily mwathani arauga, na ni ile tuliongea tu. Kwa hivyo kuna ndoto zingine, messages zingine sasa yenye mmeshinda ukiongea ama kenye umefikiria. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So iko hivyo, mimi ninachunga milango yenye tutafunguliwa na Jehova. Maana kuna kuchunga, chunga, chunga, chunga. Hiyo. Kwimenyerera, wimenyerere, kwina kwimenyerera, maana milango itafungu. Eni, ona milango nginya exams, resort. Kuna milango itafunguka mbete, unaambiwa thomera karatathi kariko, somea hii. Unanisikia mbete my daughter? Somea nini? Lakini iwe ni uliza Ruben, Ruben alikuweko tu akasomea. Ruben, si ni kweli? Unasomea unajikuta ulisomea opposite. Kuna mahali kulikuwa not, lakini yes. Ukuwa na hiyo maana ulimaster nini? Mimi ninaongea na my daughter pale, najua atafanya hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mambo mengine yenye itakuja hivyo kinyume. So milango, tuchunge milango yenye itakuja. Ndio ndirauga migaro. Ni migaro, lakini ukiangalia na macho ya mwili unaona ni mlango. Huyu ni mlango. Tuchunge. Ninaomba Jehova tusaidie. Rĩu wakinya hau arĩa mena matũ nĩ maigua ũrĩa roera kani. Haya, na sasa tusonge, tuendelee na mambo ya milango. Sasa mwenye ako na masikio asikie kenye Roho ameambia wale wananisikiza.
Wau emeni enyibite ma enyibe koguo mwiabenangie mwiabenangie mwietikiriu andu mamubenie ni atumwo a maheni. Basi tunaenda moja kwa moja kwa Joshua. Joshua ndiye atatufunza siku ya leo. Joshua ndiye atatufunza siku ya leo. Kwa nini tufunzwe na Joshua chapter 1? Joshua chapter 1. Joshua chapter 1, chapter 1. Ni venye sitaki kusema kenye kinaendelea saa hii. Ni kwega. Sawa. Hata sitaangalia tena. Joshua chapter 1 pale mwanzo 1. Pale tu 1 to 3 Kate.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza 1 hadi 3. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali sitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyowaapia Musa.
Katika hii chapter tutasoma mambo ya Joshua sana na wana wa Israeli. Kwingine nitapitia tu kuongea, maana nimehubiri hapa tena na tena, kwa hivyo nitapitia, lakini naona kama nimekaa sana bila kuhubiri hii chapter 1. Mlango ulifunguka wa Joshua. Hii chapter 1 ulifunguka anje Musa akafa. Si nzuri by the way, hiyo si ya kupendeza, lakini inakuanga hivyo. Kanga kuwa tarua tuseme nimekufa, si lazima watu wahubiriwe. Kuna mwingine inaweza ikawa ni mlango yake ya kuhubiri. The same. So Musa akafa, mlango wa Joshua ukafanya nini? Ni mlango gani huyu? One, ni kuongoza wana wa Israeli. Two, kufika Kanani. Milango ilikuwa ngapi? So akaambiwa na Mungu, na ninajua kuna wengi hapa wamenenewa. Hapa najua kuna wengi wamenenewa. Imetendeka hivi na hivi, kwa hivyo utafanya 1 2 3 ili ubarikiwe. Naye Musa naye Joshua akatayarishwa na Mungu. Kumbuka he was a hero, but mundu oguo oimire ithaka-inĩ ni mundu ukoretwo very close. He was very close to Moses. Walikuwa wanafanya kazi na yeye, ni kama alikuwa anatrainiwa na Musa, maana Musa tayari alikuwa ametayarishwa ya kwamba atafika Kanani. So ikafika sasa wakati wa kutoka kwa desert na kuingia sasa, kuingia kwa milango yenye imefunguka. Ninasikia in my spirit ya kwamba kuna watu wamekaa kwa desert kwa muda mrefu. Nasema leo tutaingia pamoja na kina Joshua. Wale ambaye tumekaa kwa desert kwa muda, tukizunguka huko, tukizunguka, na kuma time hiyo guikara hamwe. Leo nasema ni leo, ni leo. Na ukiona neno la Mungu, Jehova alinena ya kwamba wakati nitakuwa nikihubiri, hiyo neno itakuwa inafanya kazi kama hivyo hivyo inanena. Kwa hivyo katikati yetu kuna watu Jehova atawatoa kwa desert.
Amen.
Katikati yetu. Wacha tusikie. Sasa ukitolewa kwa desert na mlango ufunguke kuingia Canaan, kuingia mahali pazuri, nini utafuatilia nini ili udumishe? Na maana sasa tuko na imani ya kwamba ni season ya milango kufu. Ucio niguo witikio witũ rĩu tondu tunajua. Maana Jehova alinena nami hivi, akaambiwa hivi ya kwamba mtumishi wa Bwana akawaambia Joshua, Bwana mwana wa Nuni, mtumishi Musa akasema, ondoka uvuke mto huu wa Yordan, wewe na watu hao wote, mukaende hata nchi iwapao wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu, Nimewape nyinyi kama nilivyo mwapia Musa. Ndivyo aliambiwa ya kwamba rĩu nĩ gũthiĩ. Sasa ni wakati wa kuondoka. Na ndio maana nasema kuna another move. Kuna another move. Sasa ni wakati wa kuondoka, tutoke jangwani tuingie. Tukinye rĩu kũrĩa Ngai endaga. Kũrĩa Ngai atwĩrĩire. Wakati mambo yenye Mungu amenena nasi kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa kujishikia. Sasa ikafika wakati wa Joshua. Musa ndiye huyu ameondoka ili naye mlango wa Joshua ufunguliwe. Sisemi watu wakufe tafadhali. Hiyo ndiye guthikana, hata Mungu anajua hivyo. Mlango wake ukafunguka na ikawa hivyo. Maana ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Akaambiwa aondoke. Na aliondoka na haya maneno yenye ilimfanya awe na ujasiri na trust God kwamba kuma magathie makinyithie maguru mao. Haria othe magathie makinya we bata maringe mbere kwina kuringa, kwina kuringa. Wakikanyangia tu miguu yao hivyo, huko ni kwao. Si wakaondoka, waliondoka na hiyo ngia sasa iliyo juu sana. Na unajua tumekuwa tukitumia hiyo neno vibaya. Tumekuwa tukiitumia vibaya. Ujue ni Musa aliambiwa. Joshua ndiye aliambiwa, Musa ndiye aliambiwa, Joshua akaambiwa kama vile niliambia nani? Ungoje uambiwe hivyo. Unangojea mpaka uambi? Tiko tindo gikinyanga migunda yene. Na hata kuna wengi wameshi ati kama unaingia hapa kuomba ukiwa kuria ngathie. Kuria ngathie si ai we kuna hatua. Kuria ngathie nderirwe ngenyite. Watu wengi sasa hawataki kuniongelezea leo. Kwenye ati niliambiwa, uliambiwa na nani? Hujaambiwa? Jina ndirenda ukomere ringi wirwe. Umare uthie kwenye utaenda ukanyange. Kuu ukugeria kuthi gukinyanga kia manyeki uteng'erwe muno we. Especially wakati ikiwa si wake. Tulienda na mzee, Jehova alikuwa amenena nami kwenye tunakaa saa hii. Wakati alitoka marking kama hivyo, akimaliza ataenda. Wakati alitoka nikamwambia Jehova amenena nami kwenye tunakaa. Alinionyesha shamba mbili na mzee hatujaenda kuangalia ingine iko kwa hapo kwa polisi, nitakuonyesha. Akaniambia unataka hii ama hii ya kukaa. So nilikuwa na choice, nikasema hiyo kwenye tuko. So wakati mzee alikuja nikampa good news. Sasa niliona shamba yetu kwenye tutajenga. Hatukuwa na pesa, tukaenda huko kwanza tukakanyanga tukisema hivyo. Maana Jehova alikuwa amenena. Usinisikize tafadhali, ningekuvunjiria ũrimũ no nginya ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Maana Jehova alikuwa amenena nami, tukakanyanga huko na tukasema na mzee ni kwetu, tukaenda kutafuta mwenyewe, akatufukuza. Kwa nini? Wakati haukuwa umefi? Eni, jina la Yesu lipewe sifa. Ilikuwa premature what, Ruben? Jina la Yesu lipewe sifa. Hao wakaambiwa hivyo. Kuambiwa si issue kubwa. Ni hĩndĩ ya gũthiĩ, ni kuondoka. Ni hĩndĩ ya go. Eni, na kama vile ikaripitiwa tena, na ukiona jambo kiti kilipitwa twice, thrice, it is almost yes. Ikikaga narua undu ungiona ukiroto ugicokagira wikikaga ona ungega kuoya makinya korwo imwe. So mahali utaenda ukanyange huko kutakuwa kumugakinyithia maguru kuu gugakorwo okorwo no, ikiwa umenenewa mimi sina shida, lakini ikawa hivyo. So aliondoka akiwa na ujasiri, ninderwa thiĩ, nimeambiwa niende, na huko ni kwetu sasa, hakuna kukaa kwa jangwa tena. Gũtigũikara mĩkoboro-inĩ rĩngĩ. Nimeambiwa nie. Sasa ni wakati wangu wa kujishikia. Ehe. Ikawa aje? Tuendelee Kate. Huku kwingine usijali, nitaenda marathon.
4.
Ehe.
Tangu jangwa hili
Turuke huko kwa twende 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Tuweke koma, tuweke koma. Katika Revelation, wale ambao wanafunguliwa mlango wanaangaliwa matendo. Mimi ningependa tuenende pamoja tafadhali, ili usinipige nikitoka hapa. Ukingojea mwezi mmoja, mwezi miwili na utapata kitu. Ni wale matendo yao iko sawa. Maana anaambiwa hapa nini? Turudie keti hapo, nimekwambia uende koma.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi yangu.
Thank you. Kuna kutenda, kuna matendo yataangaliwa, na ni kulingana na neno. Kulingana na neno, kuna matendo yataangaliwa kulingana na vile neno umehubiriwa na kulingana na venye unajua neno.
Amen.
Kama all through sasa tumekuwa tukisoma obstacles, the major one ni disobedience. Itaangaliwa hiyo kwanza, itaangaliwa zaidi. Tutakuwa na imani na tunafuka. Namwambia tutafuka, tunafuka.
Amen.
Ikiwa utaki ukae, sisi
Tunafuka.
tunafuka. Na ninasema ni kutoka leo kuna kufuka.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kufuka, na yenye niliwaambia katika Galatians 4:1-2 iko pale, ati niwe akamagaithia, kumaanisha walikuwa watoto, lazima wawe na mentor. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafuka lini?
Amen.
Leo. Tunafuka lini?
Leo.
Aya, tutaona Sunday. Tutafuka lini?
Today.
Aya, ni leo, ni leo. Waigua gutigwo tigwe, lakini nĩ tũrathiĩ. Na ndoiga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai. Aya nĩ, aya nĩ, aya nĩ marurume mairathimo mbura ĩa. Hau ũrĩ tiho gakorwo rũciũ. Aya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai. O harĩa niĩ tiho ngakorwo rũciũ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai. Aya nĩ, aya nĩ, aya nĩ marurume mairathimo mbura ĩa. Aya nĩ, aya nĩ. Akaambiwa nini? Ni nini itakusongeza mpaka ufike pale? Ni nini itakufanya udumishe? Ona wakinyithia magũrũ kuo ũcio ti ũhoro, no ũkinyithio na wĩrwo ume. Si hata Musa aliambiwa hivyo. Na hakuenda. Hiyo si shida na hiyo si issue. Hata kutabiriwa si issue. Lakini kuna sheria Jehova ataangalia ili uweze kudumisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Akaambiwa afuate hizi sheria. Ni kurumirira maandiko. Jehova akwira tiga guthiira ũũ, ĩni, ukauga niguo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi akaambiwa, alafu tuendelee kiti.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ni nini ingine inafanya mtu aweze kudumisha akipokea? Aya, 8. Ibuku rĩrĩ. Nĩwona ibuku rĩrĩ? Rĩrĩ Ngai, rĩna maũndũ mothe, na nĩrĩo rĩrerwo tuendelee.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Thank you. Nani nũrĩkũ ũcio ũngĩenda kũtherema mũno? Kũtherema. It is kũtherema, eh? Nĩ ĩrerwo kũtherema. Ni nani wangependa ku prosper, ku succeed?
Huyu anaambiwa hasiache hii neno. Tukiwa wasichana tulikuwa tunaimba, mimi siachi neno la Bwana. Mimi siachi neno la Bwana.
Mimi siachi neno la Bwana.
Vijana wakatae, mimi siachi kamwe.
Siachi neno la Bwana.
Neno, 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 siachi neno.
Mimi siachi neno la Bwana.
Neno, neno, neno linafariji.
Mimi siachi neno la Bwana.
Dada usiache neno la Bwana.
Dada usiache neno la Bwana.
Tunasema hivi, nikisema nda unasema mimi siachi neno la Bwana.
Mimi
Ndugu siache neno la Bwana. Mimi siachi neno la Bwana.
siachi neno la Bwana.
Aya neno, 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 siachi neno.
Mimi siachi neno la Bwana.
Vijana wakatae, mimi siachi neno.
Mimi siachi neno la Bwana.
Neno la lifariji, neno la ndumisha.
Mimi siachi neno la Bwana.
Kanisa musiache neno la Bwana.
Mimi siachi neno la Bwana.
Siachi. Wamama musiache neno la Bwana.
Mimi siachi neno la Bwana.
Neno la rembesha, neno la inua.
Mimi siachi neno la Bwana.
Yachi Bwana. Iko sawa hiyo? Yeye ataambiwa kuna mtu anataka kudumisha kienye, atapewa na Jehova. Meditate upon this word day and night. Hiyo ndio siri. Meditate upon it. Ugakiriaga o muthenya na utuku ni kiheo na mahinda. Ungependa kuprosper, maana tunafuka leo. Wona twakinya kutwenyitira kutukurugama twinyitire. Kira giguturia kiu ni kiugo kia Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa. Igiaga na mahinda ma kuroria mihari igana undu. Onokwa no umwe pande. Itafanya kenye utapokea kindumu. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu ni Joshua, nakumbuka anaambiwa na Jehova. Na mimi nimetumwa niambie wale wanaenda kujishikia kenye kinatufanya tudumishe baraka, anointing na kile kingine ni neno la nani? Ugukora indo ciothe ona biacara iko ona mbia. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen. Tuendelee Kate.
9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, mpate kuimiliki. Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao nusu ya kabila ya Manase, akasema,
Rudi 11, tulikuwa tufikishe 11, rudi pale.
11. Piteni katikati ya matuo, mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, mpate kuimiliki.
Thank you. Sasa Mungu akanena na Joshua, na tukianza pale mwanzo aliwaambia Na hata mahali tumemalizia tunaona mambo ya kujitayarisha. Maana milango imefunguliwa, tayari imefunguliwa. Milango nimehinguliwa already. Lakini wale ambaye tunasikia sauti ya Mungu, wale ambaye tumesikia huu ujumbe, kuna kujitayarisha. Ukiuliza wale wamewahi enda interviews, hawa wawili wenye wako karibu na mimi, mlango ukifunguka tu, kwanza unafunguka kwa magazeti. Si ni kweli kiti? Ai, mzee ni kweli?
Ni kweli.
Kana ni, sawa. Wewe kiti warati. Kwani milango inaanza wapi? Kwenye mnaendanga interview?
Kwa internet.
Kwa internet, kwa magazeti, whichever. Si ni kweli? Siko niko milango inafunguka, what if uko na kambambe?
Utajua.
So, kwa hivyo lazima area zetu siwe. Aya. Thank you. Jua wale wako na kamambe, wacha niwaambie. Niahete namba cia thimu. Na tafutanga Wanjagi tukiimba icio kiroho. Twende tena Wanjagi. Niahete namba cia thimu na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho. Niahete namba cia thimũ na nĩcio Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage. Hata ikiwa uko na kambambe unaweza kujua. Haya, kuna watu hawakusikia hiyo. Eni to nginya ũkorwo neno ũkĩruta wĩra wa mĩcere na ndũĩ no ĩthirĩre kuo. No ũkorwo na kau kanini no kararuta wĩra wa Yes, jina la Yesu lipewe sifa. Unaweza kujua ikifika wakati ni wa mlango kufunguliwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga ikifika ni wakati. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Maana tumepewa namba za simu ya kuitana mbinguni. Yes, unaambiwa kuna hiki na kile kingine, lakini tekandira tutuike ignorance, eh? Ya kwamba tusisome anga tusiwe na hizi simu, hapana. Ikiwa uko na uwezo ni sawa. Lakini ni wacha niingilie kwao tena. Wakati walisikia, walijua ni mweri wa kegana, tuge mweri wa kenda. Mimi naongea si wewe. Ni kuongea mweri wa kenda kwina interview sisi ya kuthi job group fulani kwa promotion fulani. Wakati walisikia, they started preparing themselves. Makiambiria kwihare ni njuu tunakuanga na mzee kwa nyumba ninajua ni tunatafuta ma certificate inakuanga hivi you Ruben ile ngi yongerera bana ndumira mbolera mbisa fulani mbolera mbisa ndumire anajitayari. Hiyo ni kujitayarisha. Hata na sisi kuna vile tunaambiwa tujitayarishe, maana milango imefunguka, kuna kujitayari. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Musa aliambiwa anje, enda uambiwe wafanye nini, turudi keti. Wao waliambiwa anje, wao sisi tutarage atufuki River Jordan. Ni kusoma tu unaileta kwako.
Pitieni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani.
Wao waliambiwa wajitayarishe na nini? Chaku ya how many days? Ni meharirie tondu gutikorwo makiruga riu ni kuipepa. Kwa hivyo wajitayarishe na chakula, maana wataenda safari ya siku ngapi? Safari ya kuvuka lazima uwe umejitayarisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Na sisi tunajitayarisha na maombi. Nini ingine? Neno la Mungu. Ikiwa unaambiwa uende 6, unaingia pale 6, si kuingia saa 5. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunakaa nguo zetu zikiwa safi. Na niwakumbushe ya kwamba Yesu ni waracoka. Wachana na hii ingine ya kuenda Canaan, pia kuna ingine ya kuenda mbingu. Na hiyo nayo maana hakuna mtu anajua saa, tunakaa tukiwa tumejitayarisha. Tuthambitie nguo citu cia kihikanio, tukinaga atiriri, ningumenyerera nguo, ningumenyerera nguo, nguo yoiki mũhikania agĩũka kore ndĩ arĩrie na gakore Mbinguni kuna kujitayarisha. Tunakaa nguo zetu za wokovu zikiwa safi. Itena maroro. Usichafue nguo yako ya wokovu, maana hujui bibi bwana harusi anaweza kuja lini, maana wewe ndiye bibi harusi. Nguo ni wokovu. Basi nasema kuna kujitayarisha, unajitayarisha, na wengi wetu tunajitayarisha, maana hata kuna shamba zitaachiliwa. Leo tuambie kwambie kuiga tobi. Ai. Te kuria uguo fresh ri. Te kuria uguo urimo urimo. Ni urie ukaria ukaiga tunini. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukinunua nguo ukumbuke kuna fees. Eni. Ya. Eni kusukwire rage soko na kwa ni long holiday. Anza kujitayarisha mape. Eni. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaona maana kuna milango mingi itafunguliwa na Jehova, lakini lazima tuanze kujitayarisha. Hallelujah. Ruben, unaanza kupractice. Unaanza kupractice Ruben. Anza kufanya practice. Maito unasikia? Yes. Jina tunaenda. Na nasema tunaenda, tunavuka leo. Lazima ujue area yako. Unajitayarisha na nini? Mimi nimetumia Ruben maana ni upande wa kivinanda. So anaanza kupractice, anaanza kusikia nyimbo. Nyimbo, nasema anasikia nyimbo na hapa kati yetu by the way, kwa mundu kuruta rwimbo. So tunaanza kujitayarisha tuende studio. Maana milango imefunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui unajitayarisha aje. Hata Maitomasi yako hapa, mitihani iko hapa hapa tu karibu hapa karibu. Aanze kujitayarisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ninaona tukivuka hivi karibuni na wale ambayo wataamini ni leo. Eni wenda gutigwa thutha ndwi ni waku no gutukora tu. No gutuko hata hawa kuvuka wote by the way. Wakati walianza kuvuka kulisemekana ni akina fulani wa mama waka, we si wa mama. Thank you. Hata wa mama wataenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa tumesikia mambo ya kujitayarisha. Ikiwa basi hautajitayarisha, ujue itakuwa ni an obstacle to your faith. Lack of preparation inakuwa an obstacle to your Yes. Unaweza ukawa umeamini sana. Witikia Ngai migunda riu nirarekererio, o kinarekererio munini wa baturi, ukinakorwo ndwi kindu kwani. Na ni ugwitirwo kwanza. Mwarimu oka. Kamugunda gaka ke bakubi aba kanithani ni karendwa. Ai, ai, sorry. Sasa ninasema nini na microphone? Acha nirudi kwetu. Kamugunda kau ke bau, naona iguru ria cioro bau. Hapo juu kwa kitchen hapo. Hapo kwa kuku hapo. Huwa ninamwambia hivyo tu. So ni mambo na kujita. Mbena ndiye ako hapa. Ako. Sawa, thank you. Mbena ndiye ako sawa, hata ameinua mkono. Na inaachiliwa na saa hii unaona nikicheka ndio inaachiliwa by the way. Nibende irekirwa karamu riu. Kairekirwa signature. Nibende irekirwa signature na nasema ni kujitayarisha. Si kujitayarisha hivyo ati chiama ni bure shire. Ati ugagia ati niguthie tura thie no tuinithia bio weo. Tuinithia gutuinithia Ruben bora drum. Niguthie tura uthiete ku? Nikuina na kanyua. Niguthie tura thie ukaonaga niguo cio. Ria kuria we. Unajitayarisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Si kwamba ati Marion ukiitiwa interview haujui karatasi moja iko wapi. Tena leo uragira university. Apostle, nimeitiwa asubuhi ya leo. Apostle, nimeitiwa. Acha nisindumie Marion, anaweza kuketi. So tunajitayarisha hivyo. Mimi nakuanga na roho ya furaha, so nakuanga hivyo nikihubiri. Kwa nini tukasirike? Na ni kweli. Kujitayarisha, kuna kufollow instructions, kuna kuombea. Ingine ndiyo gani? Mimi hii ingine sasa nitapitia, maana ninajua kuna watu wako karibu kuniambia keti. Dakika hizi sasa nitapitia kwa chapter 6. Chapter 6 nayo ikafika mahali na wakavuka. Riu igigikorwo ni bindi riu ya kwinyite. Naye haikuwa rahisi.
Ati kumbe Jehova alisema, ati juu Jehova alisema pale ati kwenye mnene utaenda ukanyange huko ni kwako. Huko kinyanga na wenga twekuo. Ikiwa hujui penye watu wanaenda. Walienda ni kweli, na ujue sasa Joshua ni yeye alikuwa amenenewa na alikuwa ameona yale Jehova amewatendea huko jangwani, huko Misri. Kwanza alituma watu kuspy. Wakaspy na wakamletea, akamwambia huko Jericho. Tauni ya kwanza kujisikia ilikuwa ni ile yabingitwo muno, ile yabingitwo mo. Yes, makiwa kuko hingitwo, kumefungwa. Nakwambia walikuwa wamefunga, maana wanasikia wana wa Israeli wanakuja, ni kumaanisha ya kwamba kuna watu watafunga sana, maana wanasikia milango yetu imefunguliwa, lakini watafanya kazi ya bure. Kutamathaa asio na marenda rwimbo rwega. Riu njiguire ũru mũno mũkĩngwithia na rwimbo we. Mama Njagi, unasikia kenye nasema? Penye kumefungwa kabisa, tutaipomoa na nini? Wimbo. Jina la Yesu lipewe sifa. Paulo na Sila. Ai, masi sasa unafanya nini?
Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka,
Milango ya gereza. Naomba tusimame. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila. Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Kanisa la leo tukiimba, kanisa la leo. Milango ya gereza hiyo,
milango ya gereza itafunguka, milango
milango ya gereza Wamama wa leo tukiimba,
itafunguka. Tukiimba milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka.
milango ya gereza oh, itafunguka gereza. Hamukuona huyo ni nani? Tuketi. Huyo mtoto amegundua huyu mlango uko wapi? Ni nani huyo? Nafikiri ni huyo Mama Victor tu, if I'm not wrong. Ni yeye. Ni nani huyo? Baraka ni wa nani? Thank you. Pokea huo mlango. Hata elewi. Pokea Makena. Jua ajui, pokea. Na nitamwimbia Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa kũrigwo. Ikiwa mtoto anajua kuna mlango, Mama Njagi, kama utarawona niki? Nginya mwana akamenya to uria kwina ungi, ona kwina ungi aba. Kwanza uyu ni mubinge ndiwe ni wao. Kare we mubingure we. Nime Ruben mlango waku no wakwa ni mubinge. Mpaka watoto, mtoto anajua na ni mgeni. Makena huyu si ni mtoto wa sister yako. Mtoto kutoka Meru anajua ati milango ni bindi, milango ni mingi. Milango ni mingi to nginya ndine ngithiira kira kinene nginya gaka gatena andu. Nginya gaka gatena andu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Ni wewe utajua. Ndugeterere ngwigirira ki. Ni mabinda makumenya. Jehova tupe hiyo neema. Jehova tupe hiyo neema. Jehova tupe hiyo neema. Jina la Yesu. Ai, tupigie huyo mtoto makofi. Jina la Yesu lipewe sifa. Omekanyi nwa Victor niko kamenyaga murango ucio ndiramenyaga kumuthi. Hiyo ni somo ingine, somo ingine mpya. Wachana na Ruben. Wachana na Ruben, riu andu mange ni matabirwo ni murango wa Ruben. Ruben umenya ndugakue kanitha yothe we. Na, somo yenye niko nayo saa hii tu ndogo na ni revelation. Mtoto wa Mama Victor ndiye amezoea kuingilia na omothe. Ni kumaanisha ya kwamba kuna wageni wataingia hapa, waanze kufunguliwa milango yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Yeah, sawa. Basi tunasikia kwamba Wakati walifika Jericho, ni nini ilitumika? Wimbo. Newe? Na nĩ ũndũ ũrĩkũ mũbũthĩtie rwĩmbo mwinaga ta ngano ũguo mũrũgamĩtie ũguo kũrũgama. Tũkaruina aba tũbingũrũre mĩrango nginya mwĩtĩkie we. Tuinĩte kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Yo kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Aya kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Yo kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Amen. Amen. Nimejua hivyo miaka mingi. Mimi nime practice hivyo miaka mingi na ndio maana mnaona nikirukaruka hapa. Jehova alinisaidia. Akibebenja, kubebenja rĩu Ngai na atakairetu. Ngamuhe irio ciake. Jina la Yesu lipewe sifa. Last Sunday waliimba hapa, Jehova akaninenea, mlango wao ukafunguka hapa last Sunday. Lakini hawakuweza kudumisha leo. Maana hawakujitayarisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati walifika Jericho, instructions ilikuwa Joshua niswedi ni kubinge. Instructions ni round. Na tiko njira gati turathi Jericho. Siku yende tutaenda march. Hatutakuwa tunasema ate sunguka Jericho, gukute Jericho. Sunguka, sunguka, sunguka kanitha. Sunguka. Sunguka, sunguka, sunguka kanisa. Asunguka kanisa, mapepo yatoroke. Asunguka, sunguka, ndaimono siomoke.
Zunguka, zunguka, zunguka kanisa.
Asunguka, sunguka, sunguka kanisa.
Zunguka, zunguka, zunguka kanisa.
Walipewa instruction, wakasunguka siku ya kwanza, ya pili, ya mwisho wakaambiwa hiyo ndio watasauti wakisunguka mara saba. Gutiko butia na njara no, ikapomoka. Ikapomoka. Ni nini iko behind hiyo kupomoka? Nguvu zilitoka wapi? Maana they obeyed. Ni mathikire. Tiko twaro njiwanji waku, ni mathiki? Eni, ukiambiwa rugaruge na kaguru kamwe ni uguo. Ni hivyo ukauga rugaruga na kaguru ka niguo twerwo. Eni. Si ati wakati tunaimba na wewe unakuwa mungwana sana, unaangalia kana one mateko thigina muno aya. Mathiginaga. Mathigi ane athigini. Ni ndingienda kuma ngithiginaga. Utajua ujui. Tuhe ngaigo irio ciake. Naye anafungua nini? Milango. Hiyo ni ya kwanza, that is chapter 6. Wakaambiwa wakiingia huko maana kumepomoka na ni kwao. Follow the instructions. Kila mugukora kuu munine. Oh, tiga. Wakaambiwa senye watapepa wapeleke katika hekalu la Jehova. The mistake number 1, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Akan. Alisikia lakini akapuuza. Na mzee akaniuliza asubuhi, utahubiri hiyo? Ignorance. Alisikia lakini na nikasema ignorance is a sin. Alisikia, mkiona kenye unaona kina maana tunapeleka wapi? Kwa hekalu. Tinywe, teikurengena. Tiyumurerwa nio. Wakaambiwa kenye mtaona ni ya maana, fedha, silver, tuipeleke katika hekalu la Bwana, si kwako kwa nyumba. Lakini huyu mmoja alienda akachukua na akaficha kwake kwa hema. Pesa na kabuti. Akaficha yeye akiwa na agitamani, alitamani akigusirirwa, akigusirirwa. Na every time ukiona kitu inakufuta sana wewe chunga. Kiure ciria kiraguguciriria uguo, niona ni thiaga thoko ndingiona kindu kinguciriritie muno ngauga Kandirauga tukiguraga indo njuru. Hapana, nasema upande wa kiroho. Ukiona kitu mtu anakufuta sana, uguo munyitanite kunyitana uguo ta kiria ta mabatha maria manyitanagira nda. Chunga. Chunga. Jina la Yesu lipewe sifa. So Akani akaona hivyo akaficha. Si wakafikiri maana ukuta imepomoka na wamemaliza kila kitu wako sawa. Wakienda kujisikia the foreign town nayo sawa, ikawa ni matanga. Wakaenda few, maana walipeleleza wakasikia ni wachache. That is chapter 7 now. Huko wakapigwa, wakakimbizwa. Na ni andu merirwo kuria magathiaga magekaga atia? Eni Ati kwenye wanakanyanga na miguu yao, huko ni kwao, wanajishikia huko, wakasarazwa. Joshua kainama na viongozi wale wengine wakaomba Mungu, wakauliza ni nini Mungu? Sasa hii ni nini? Uliniambia nini? Ulinituma nini? Mungu akaambia simama, simama. Watu wako wametenda dhambi. Kwa hivyo dhambi nayo ni ingine inaweza kuleta block. Mehia, mehia, mehia. No matwika an obstacle to your faith. Yes. Ni kweli unaambiwa mlango umefunguka, lakini gutire. Niwikara wi wasi. Mebia makarugamaga ba mlangoni. Mebia makarugamaga ba. Kiti unayaona. Unaweza kupita kweli Ruben? Sawa, unaona inafunguka, naweza kutoa hiyo kitoo, kuna maua hapo, kuna shamba hata, lakini siwezi nikafikia, maana dhambi inanena. Dhambi inasuiria. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo AI ilikuwa ni yao, ni sawa, ilikuwa ni yao, na walikuwa pale, walipigwa, wakalilia Jehova kama vile wengi wetu watafanya siku ya leo. Walilie Jehova, waulize ni nini. Wakalilia Jehova. Hiyo kulilia Jehova ndio ninaita na Kiingereza that they inquired from God. Magituiria kuma kwĩũ. Magituiria. Lakini siku yeyote atapokea miujiza hapa, tafadhali. Ukienda ya pili usione ni kawaida. Mutikonage ni kawaida. Uguo urekire ya mbere ona ya kerĩ ĩka ũguo. Ukiona vita ya kwanza umekuwa na success, usifikiri ya pili unaweza kuwa nayo. Ikiwa ya pili, ya kwanza ulifunga na ukauliza mbinguni ama ulifanya 1 2 3, hata ya pili fanya the same. Ni nini ilifanya wapigwe? 1, walikuwa wametenda dhambi. 2, they did not inquire from God. Matiatuiria kuma kwĩũ. Lack of inquiring from God no it will an obstacle to your faith. No ĩke ohe ng'a ũtaragĩtuĩria, ndũratuĩria, tuĩria wego menye njĩra thiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Ĩtuĩria wego menye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa ũinda gũthaitha ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku itheru kĩonage ya kũhurũka. Hatutaki kutoka hiyo nje, nĩ gũtuĩria njĩra. Tuĩria biũ, tuĩria biũ. Mlango ukifunguka usiende kwa haraka. Take time to inquire from God. Jina la Yesu lipewe sifa. Milango yoyote yenye itafunguka, maana ni mingi. Tuĩria wego menye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Njĩra nĩ nyingĩ, hata milango itakuwa ni mi. Ko we have to inquire from who? No nginya tutuĩrie kuma kwĩ Ngai, nĩ gũtuĩria na ti kũthiĩ kũrorerwa raini. No. Nimekataa. Tuko na Roho Mtakatifu, tulisema ni msaidi, ni aguũragia. Roho aliye ndani yetu atatufunulia ikiwa tuta take time gũtuĩria. Akorwo nĩ tũgũtenga mahinda ma gũtuĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa tutakuwa na time na Roho Mtakatifu wa Mungu atatufunulia. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukikosa kufanya hivyo, na labda kuna dhambi tumetenda hapa, tufikiri ati nĩ hĩndĩ ya kũthiĩ nĩ tũkora kwĩna mbura ama tugongwe sana. Kugongwa ndio kwingi, maana niliona watu wakiwa wamepigwa sana. Jehova atusaidie. Jehova atusaidie. Basi tunasema nini? Wakati we require from God, na huo mmoja akawa punished kulingana na venye waliambiwa kwa sheria ya Musa, waliweza ku occupy that place again. Ni tondu twi mahinda ma repair. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tu wakati walipia, wakati they repented, Walirejeshewa tena, walirejeshewa tena. Naomba tusimame. Nafikiri hiyo ni enough ya kudigest leo. Nataka tusome sisi sote tukiwa tumesimama. Matokeo mabaya yake ni gani? Ni kweli kuna milango imefunguka. Ikiwa hautaweza kumeditate upon the word of God day and night, gutire nako therema, gutire na kuretherema, uguthie nyitira guti kuthere, na kwi andu menyitagira makaga kuthere, makaga kugia na warie warie, magekaraga uguo kathiũrũrĩ uguo kathiũrũrĩ. Ukitenda dhambi ufikiri utaenda kupokea, hata ikiwa mlango unaona ndio hii na umetenda dhambi, hautafika, isipokuwa ulipent wewe mwenyewe waambie Mungu akusamee, alafu iwe restored. Kwa hivyo wakati milango imefunguka kama leo, tuanze kujitayari. Ni twambirie kwihariria, twambirie kwihariria, tujitayarishe. Wewe ninajua Jehova atanena na wewe ni mlango gani amekufungulia, maana ile ni ya makanitha, si ndivyo tulisikia keti? Kanitha ucio werirwe thiwire ati uguo niguo roho arera makani. Kwa hivyo hii ni message ya makanisa. Na, lakini uko na pati yako, kuna kuchunga, kuna kuchunga, kuna kuchunga mtu mwingine asije akaichukua. Na kwi andu menyerera gucenjanĩrio irathimo. Nawe wareana ngoro ndiamwendaga. Thank you. Ujue sasa hiyo ni ya mtu mmoja hapa, achunge. Huyu anaambiwa ndagacenjanĩrio kĩ? Ndagacenjanĩrio kĩ? In the name of ati ni murango mubinguku. Na kuna watu wanajua kuangalia, wanaona star yako, wana exchange. Rĩu menyerera kuthii ũkĩboyaboyagĩrwo ũguo, kũboerwa anyhow. Anyhow, kila mtu anakuombea, kila mtu anakuombea. Kuna watu wanajua kuchukua. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi. I have decided to follow Jesus. I have decided, oh, to follow Messiah.
Jesus.
I have decided
To follow Jesus.
No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Ningũteng'era thiĩ harĩ Jesũ, ũmũthĩ nĩngũteng'era niĩ thiĩ harĩ Jesũ, oh, Masia
Thiĩ harĩ Jesũ.
Niĩ na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Sasa tumefika mwisho wa ibada hiyo ya kwanza. Ikiwa umesikia sauti ya Mungu, unajipima. Huyo ni Joshua na wana wa Israeli. Leta kwako sasa, ilete kwako. Na najua hata wakati nilikuwa ninahubiri, ulikuwa unaleta message kwako. Jiite kama mkutano kwa dakika chache. Mkutano tu kwa dakika chache, dakika chache nikimaliza ujiite kama mkutano.
Jite mkutano mkubwa hata kandogo, kulingana na vyenye umeelewa neno. Sijui kama ni hiyo area ya kukosa kuinquire from God. You just say yes without listening from God and inquiring from God. No kaugaga ĩ kĩmũrango kĩahingũka, ũgagĩkora rĩu kĩmũrango kĩu gĩa kũgia gũkũgia kũbũrwa aibu. Maana kuna milango itafunguliwa sana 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 sana. Kana ni mehia wĩkaga mũrango ũkahingwo, ama ni kukosa kusoma neno la Mungu, ukipokea inakosa kudumu kana ikarega kutherema, undu ucio ukakora tu ni mukunderu. Uko tu mahali huko, endi mbele, hakuna matokeo, hakuna profit, ni hapo tu karibu na wewe. Ni dhambi gani hiyo? Ama ni kuwa you are not faithful, hiyo ni dhambi pia. Ama ni kukosa kuprepare. Uko area gani? Ikiwa umesikia area yako na ungependa neema, uinue mkono wako juu. Wachache wale tunafuka na wao ni wao ninanenea. Asibangiwa na mangetigo tukathi next week. Ni nani huyu amesema ni mimi? Na wewe ndiye unajua area yako. Tazama mfalme, tumeinua mikono yetu juu pamoja nami. Wengi wetu tuko area ya preparation. Many of us we are slow in preparation. Wengine wetu tuna delay, wengine wetu hata hatujui season. Mfalme mkuu, wengine wetu tunapitwa tuna wakati. Wengine wetu we don't inquire from you, we don't inquire from you. Wengine wetu Jehovah, we don't follow instructions. Majority of us we don't meditate upon your word day and night so that we can prosper. Mungu wa Israeli, tazama tuko area tofauti tofauti kulingana na neno lako Jehova. Wengi wetu tunalemewa kabisa, tunalemewa. Many of us we are very busy even to meditate upon your word. It is hard. Naomba Mungu wa Israeli utupe neema, maana uliniambia umeachilia neema. Toomba hii neema ikashuke juu yetu, usaidizi kutoka kwako. Toomba usaidizi kutoka kwako Yesu. Toomba usaidizi kutoka kwako. Usikubali yeyote Baba akachukie kenye ni chetu ama kupandishiwa. Usikubali Baba, tusaidie kuwa macho katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana wa Mungu, hata ikiwa ni bad reporters, Jehova usikubali Jehova wakafanye tukose kuendelea. Kuwa pamoja nasi mwana wa Mungu. Naomba neema kwa hawa watu wako wakapokee kulingana na utajiri wako ulio juu mbinguni, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Jehova.